Ni Chama Day. So tukasema alichokifanya Chama ni sawa na kumwacha mke alafu akaolewa na rafiki yako.
Mifano gani sasa hiyo?
Sikaenda Yanga.
Kwani wamemwacha? Hivi tunavyozungumza, imagine mchezaji mkataba umeisha na hakuna thank you, na kuna wachezaji walikuwa na mikataba wamepewa thank you.
So si mkataba umeisha.
Ninavyokuambia Simba mpaka sasa hivi wanapambana kuhusu Chama, lakini wanapambana bila mapanga. Bila mapanga, bila nguvu.
Sasa tulioandamana inakuwaje?
Kwa sababu Yanga washawahi, wamemsaini Chama. Wamemtangaza Chama siku moja baada ya Chama kumaliza mkataba wake Simba. Ninachosikia Simba wanahisi kama vile wanaweza wakarudishia Yanga pesa, alafu wakafanya nao maongezi kwamba bwana sasa tuachieni huyu mchezaji.
Kwani walikuwa wapi siku zote?
Simba hawana msimamo kuhusu Chama.
Sante.
Na hii nataka Oscar, Chama aliyokufungiwa pale
Yes. Ndio.
anatusumbua sana, anatusumbua sana, anatusumbua sana, anatusumbua sana. Kuelekea mwishoni mwa msimu.
Nataka staki.
Kuna msimu Chama aliextend mkataba wa miaka miwili, aliextend March, mkataba wake ulikuwa unaisha mwezi wa 6. This season kwa nini umefika mpaka mwisho? Kwa sababu hawakuwa na msimamo. Viongozi wengi walikuwa hawamtaki Chama. Wachache mioyo imesita. Na baada ya kugundua kwamba Yanga wafanye masiara kuhusu Chama, wakasema sasa hapa kuna vitu viwili. Kuna Chama kuondoka Simba, hilo linawezekana. Sisi bado tunayumba yumba. Alafu kuna yeye kwenda Yanga, Yanga ambayo imesimama vizuri. Alafu bado akaongeze nguvu kule katika ile flow ya Yanga. Hiyo ndo dakika za mwisho viongozi wa Simba wakasema tutaeleweka vipi kwa wanachama na mashabiki.
Kwa hiyo sasa Edo, issue ni Chama kwenda Yanga au ni Chama kuondoka Simba?
Issue sasa hivi zimekuwa zote mbili. Mwanzoni ingekuwa anaondoka anaenda Kaizer Chiefs au Al Hilal, kusingekuwa na shida sana.
Hamna shida.
Lakini anaondoka alafu anakwenda Yanga.
Yanga hiyo.
Alafu Yanga ni imara tayari. Hawa mashabiki hawa tutawaambia nini? Kwanza tunavunja morali ya timu. Tunaanza kuvunja kwanza morali ya Simba Day. Alafu tunavunja morali ya timu kwa ujumla. Kwa hiyo hapa sasa hivi ninavyokuambia, pamoja na kwamba Chama ametangazwa, pamoja na kwamba nini hawajaweka thank you.
Edo,
Hey.
Simba ni kubwa kuliko Chama.
Na.
Wamwache Chama, Chama aende. Chama ni mchezaji mzuri na amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba, lakini Simba ni kubwa kuliko Chama. Simba ni kubwa kuliko mchezaji mwingine yoyote. Wako wachezaji wengi sana wamewahi kugusa mioyo ya mashabiki na wapenzi wa Simba, na kuna nyakati waliwahi kuondoka ndani ya Simba wakiwa tena kwenye prime kabisa.
Yeah.
Aliwahi kuondoka Emmanuel Okwi akaenda Young Africans, aliwahi kuondoka Juma Kaseja akiwa prime kabisa akaenda Young Africans, aliwahi kwenda Kelvin Yondani, pamoja na wachezaji wengi kwenye historia na historia na historia. Chama ametoa mchango wake akiwa na Simba kwa time ambayo amekuwa pale. Ameleta impact kubwa, ni moja kati ya watu pia ambao wameleta mageuzi ya namna ya kutazama wachezaji wa kigeni na kuweza kuwaleta hapa nchini. Kama dili imekamilika ya kwenda Young Africans na Yanga wamemtangaza mchezaji kama wamemsign, Simba wamwache aende, wampe baraka zao na shukrani kwa kazi ambayo ameifanya Simba, aende akaitumikie Young Africans. Sioni hata sababu ya kutumia nguvu kubwa sana ya kutaka kumbakisha mchezaji ambaye amesha attempt kwenda kujiunga na timu nyingine, amesign na ametangazwa. Simba wakubali, sometimes kwenye maisha kuna goli la kujifunga.
Kuna goli la kujifunga, lakini mimi ninachojua Oscar, nimewahi kuona wachezaji muhimu sana Simba. Au umewataja wao miaka ya karibuni. Tangu miaka hiyo, wakati huo aliama mchezaji kama Method Mogela, miaka hiyo tunazungumza. Yaani timu haiwezi kufa kwa sababu ya mchezaji mmoja. Lakini zaidi morali inaongezeka kwa wachezaji wengine kusaka ustaa kwenye timu. Chama akiondoka Simba, Simba itatengeneza timu, sio kutengeneza movie. Movie ni pale anapokuwa na Sterling mmoja, hata kama anasaidiwa na wengine watakufa afu atabakia peke yake. Lakini watatengeneza timu ambayo ina mgawanyo wa uwezo wa wachezaji mmoja mmoja na kitimu. Starman atakuja atajitokeza, lakini wataweza kutengeneza timu yao. Yeye fikiria hamna thank you, manake bado hawaamini kwamba hiki alichosema Oscar bado wakiamini cha kwamba Simba ni kubwa kuliko Chama. Maana ndio tafsiri yake.
Yeah.
Lakini kwangu mimi nimewahi kuziona Simba nyingi ambazo Starman ameondoka.
Kwa vurugu au kwa nini, lakini baadaye zikaja zikaibuka Simba ambazo zilifika hata robo finali hizi karibuni na ambazo hata wa mastaa hawakuwahi kufikiria kama Simba itafika robo finali. So hiyo ni kwa upande mmoja au mwingine, lakini pili, next time wasio wana sita sita kwenye maamuzi.
Jana na leo. Jana na leo.